Mbona umechafukwa? Kipi kimekufanya uchafukwe? Matokeo ya Simba ama performance ya Simba?
Matokeo si mazuri, matokeo mazuri tunafurahi. Matokeo mazuri tunafurahi. Sisi hatuna matokeo ya ngwanja ngwanja ile. Lazima upate kilainishi, hakuna hiyo. Sio matokeo yetu tunapata ndani ya pichi. Hatupati matokeo nje ya pichi. Jana umeona watu wanapiga msamba, zinapigwa pasi za nyuma kama mazoezi. Wanapiga Mashujaa dakika 71 wanaondoka. Wanaondoka, wanapeana tu. Umemwona huyu Pamba? Huyu Pamba alivyocheza na sisi kule uliona?
Moja moja.
Alivyocheza na wenzetu Ngogwe ilikuwaje? Si uliona mechi laini nyepesi, watu wanajiwekea, wanachukua, wanaweka, kila wakati bado moja, wanachukua, kila wakati. Kwa hiyo sisi ukiona kama hivi unaliona benchi la ufundi linapigana, wachezaji ndani wanapigana, wanahakikisha kutaka matokeo. Lakini kwa ubora wa timu yetu tumeokota pointi 3 na tutaenda hivi hivi, tutaokota kila mechi inayokuja.
Quality wanasema ndio inafanya mechi za Simba na timu za madaraja ya kati ziwe zina uzito.
Sio kwa sisi, hadi kwa Azamu. Au ni kwa Azamu? Si angetupita pointi 80 huko au 70.
Wenzenu quality yao kubwa
Akiweka mguu tunaweka, akiweka mguu. Sisi tuliokuwa baada ya dirisha dogo kusajili vizuri, kuongezea watu wa mpira. Sawa sawa, Wale ambao walokuwa wanatunyong'onyesha hawapo, ndio timu imekuwa vizuri. Wewe unadhania sasa hivi Ngogwe atasubutu kutamani hata aseme namtaka mai wangu kwenye kombe la CRDB shirikisho? Wanaweza?
kwamba hawawezi,
Nakuuliza wewe, au subutu, watasubutu wao? Au wale wengine wazee wa mshangazi waseme namtaka mshangazi, watasubutu? Wewe usifanye mchezo Simba hii. Hii Simba kule mbele kule ukimfunga tu, yaani kakufunga umechomoa, basi we kama umechoma moto gari ya polisi alafu wenyewe wamekuona.
wana wewe.
Unao mwanje mwanje we mpaka wakutie mkononi wakutoe, wakuondoe.
Clatous Chota Chama baada ya kuingia Mwamba wa Lusaka piga kati ya way pasi moja inaenda kwa Libasa Gea anachomoa mambo yake hayo.
Mwamba wa Lusaka, malizia basi. Chama. Lazima utaje mwamba. Hatari sana. Alikuwa nje kule kakaa miguu inawasha, anambia huyu kocha huyu vipi huyu? Mbona ananichelewesha mie, nataka nikafanye kazi zangu. Hii familia yote familia yangu inaniangalia mie. Nije kufanya shughuli hapa. Mbona ananichelewesha? Hatimaye kamuingiza. Nao kama unavyoona, unaona unaingiza tu watu wanaingia, lakini ukumuona Luemba, umemwona Luemba? Umemwona yule mtoto Morris Abraham kipenzi changu mimi? Benchi limemsumbua lakini alivyoingia umeona mali anavyoweka mguuni chini, unamuona anavyodribble mali anakimbia nazo zikiwa mguuni kwake. Hii ndio Simba sasa. Yaani hata bila ya huyu huyu bomba, bila ya huyu timu hatari bwana.
Elie Mpanzu Kibisawala amefunga goli, naweza kumrejeshea confidence kwenye mechi zilizosalia.
Kwani hakurejeshwa?
Wanasema kuwa sawa.
Elia, unadhania sasa hivi unaweza kutoka ukasema Elia unamwacha nje, Kibisawala akae nje? Nani atakubali? Mashabiki wa Simba watakutandika makofi. Anatakiwa kuanza kwenye mechi yoyote ngumu, labda iwe nyepesi. Ikiwa ngumu yoyote, haswa ni mkamate Ngogwe, nikamate Azamu, yule lazima aanze, kwa sababu umemuona gari limewaka tokea enzi hizo. Kwa hiyo ana muendelezo wa kila siku kucheza na kufanya vizuri. Hapo ndo usemi Anset Aura. Si umeliona balaa lake?
Man of the match.
Lazima atachukua. Chama si hakuwepo. Wangeshindana sasa na Chama, uone balaa Chama, balaa Anset, balaa Chama, balaa Zito. Unajua sisi tutakwenda hivi hivi. Ile CRDB tunajua tayari ya kwetu, hatuna mpinzani kwa sababu wote wanatuogopa. Wanasubiriwa tu waje uwanjani kutimiza kanuni wafungwe. Umeelewa? Sasa hiyo tunaikimbiza hii ligi. Kama timu zote zikicheza kama jana Mashujaa, basi tutakosa. Lakini kama watacheza vizuri kama walivyocheza Pamba Jiji, yule anaweza kuwa mshindi wa tatu.
Kama timu zitakaza kwenye hizo mechi za
Wakacheza kama Pamba Jiji hawa leo, au kama wale Dodoma walivyocheza hapa, wanakuwa washindi watatu kwenye mechi hizo hizo nne zilizobakia.
Bwana Jibril Kasali, Mamadu, wachambuzi wanasema sio kariba ya skipa ambaye anatakiwa Simba, na vimakosa vidogo vidogo.
Kwenye uchezaji hata mchezaji unaweza ukasajili mzuri, baadaye akaja akakuongopea. Si umeona Ngogwe ile nani wao wote kafukuza, kabakia na yule nyanya nyongeza tu, basi wanampambia wakikutana na ndugu zao, basi wanamwambia bwana mipango assist huyo au afunge, ndo vile. Lakini wengine wapo, wako wapi? Waliosajiliwa na Simba wote wako wapi? Sikabakia na wale wale wanaosema wamechoka, Zizwa sijui nani yule Ndio waliobakia. Lakini hao wengine hakuna jambo.
Ubingwa unauona?
Mweupe kabisa. Sasa kama kila mechi tunashinda, kila mechi watu wanataka tuuge, tunashinda, sasa tusichukue kwa nini ubingwa? Hawa wana Simba wote unaowaona wanataka ubingwa. Ndio maana unawaona wanajaa uwanjani.
Young Africans nao wanasema wao. Wao nao wanasema wao.
Nakwambia kama tutaikuta timu inakuja kupambana uwanjani, wamekutana nayo, yule anadondosha pointi kwa upe mapema kabisa.
Nani unamtizamia kabisa huyu?
Wote waliobakia sasa hivi. Wote kama watakwenda kupambana. Yule unajua Fontaine anataka kushuka akacheze playoff. Kama akitaka kujimwamua, akisema huyu anakuja tunauana kweli. Mechi ya kiupinzani, anaangusha pale pointi 3 asubuhi kwa upe, wachezaji wake wamechoka kama vibibi kizee cha Turini Juventus. Wamechoka kabisa.
Lakini wameshinda.
Jana si nimekwambia wewe hujaona dakika ya 71 1-0, wachezaji wanani wanapiga misamba tu, inaenda kushoto inarudi huku, inaenda katikati kidogo wanarudisha tena kwa goalkeeper. Wanapiga huku huku ili wapokonywe wafunge. Au hujaona? Jana kulikuwa na mpira kama mazoezi, watu wote wamekasirika. Waliokuwa pale mimi nikazima TV nikaondoka zangu.
Hata kuangalia.
Mwisho wa siku sasa naona watu tumenaniu, tupige mipira mirefu watu wakafunga, unashangaa. Wewe umeona yule mchezaji wao analalamika, Ismail Mgunda. Anasema mimi nimefanya mazoezi yote wiki nzima, nikajua hapa na mimi ndio hawa katika wote wananitegemea. Hey, nashangaa nimeachwa nje. Sasa wewe ukifikiria uoni kwamba hapo kuna shida? Uoni kuna shida hapo? Yaani hao watu waliowekeza, si tulikataa kuwekeza. Mwaka huu anapata kidogo tabu kwa sababu kuna wengine wale hajawawekeza kidogo, anakuwa makubaliano yanakuwa mengine. Lakini hawa si umeona huyu ana maji yale, anajibusti ile. Kwa hiyo akienda kule wakikutana naye anamang'anyua, wakikutana naye hapa anamang'anyua pointi 6.
Kwa hiyo zile timu zile
Na yule kawekeza kwenye hayo maji, akawekeza kwenye jibusti. Kwa hiyo ina maana watu wamekuwa wanachukua tu. Kwa hiyo sisi tunajua kama wale wakikutana nao hayo matokeo ya wale kushinda kawaida. Lakini timu ambayo haitaki inakuja kupambana, balaa linakuwa zito. Hebu tukutane Mbeya kwanza. Nyinyi hamwendi Mbeya nyinyi.
tunaenda
Mbeya kule hatari kule kwa Wanyakyusa. Alafu sie kule unajua kama nyumbani kujisemea Mnyakyusa, tulile limbaraga na makatapela.
ikiwa ina maana gani kaka?
Tutakula na ndizi, tutawalia ndizi na maparachichi. Tukiwakamata kule. Alafu kwa kuwa kule kwetu kujisemea Mnyakyusa anasema kuno kwa kukaja. Kuisa mienda kubuja kitari. Sie kule nyumbani wakija na nguo wataondoka uchi. Kule kule ambao wao wanajiona kwao, sie kule kwetu. Umeelewa? Kujisemea Mzaramo siku hiyo. Wale si wanaenda wanachungulia kaburi. Kujisemea bibi yangu Bikupatile Odina muombezi, kitakachomfika hakuna wa kumuondea. Usiku nje mwema.
Pea saa 8 mchana jamani.
Mzaramo naye kanipatia.